Asante sana, majina yangu naitwa Jeremiah Ngei. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali, amenipigania na hakika amenisaidia. Leo sitahubiri, lakini nitaongea kuhusu kitu kinaitangwa kutumia miaka vizuri. Leo sitahubiri, lakini nitaongea kuhusu kutumia miaka vizuri kabla miaka haijaenda ama masiku hazijaenda. Sometimes huwa tunasema ya kwamba sisi ni wadogo, tunasema ya kwamba miaka yetu haijaenda, tunasema ya kwamba sisi bado ni watoto wadogo, lakini miaka ni kitu ambacho huwa kinaenda haraka. Mungu amepatia mwanadamu muda mchache wa kuishi duniani, lakini watu wengi hawajui. Mungu amepatia mwanadamu siku chache sana. Nataka uangalia kwa siku uone vile masaa ni machache kwa siku. Siku iko na 24 hours na dakika moja iko na sekunde 60. Saa moja iko na dakika 60. Na kama sasa uko na miaka 30, ikifika 2025 utakuwa na miaka 60. No, ikifika 2050 utakuwa na miaka 45. Ndio ujue maisha ni fupi. Na usipojipanga mtu ndio huwa anazeeka bila chochote. Usipojipanga ndio unakutananga na shosho. Shosho ako na miaka 70 anakuambia nipatie 10 nikanunue mbaki. Babu ako na miaka 60 anakuambia nipatie 10 bob nikanunue bangi. Kwa sababu gani? Hawa ni watu waliocheza na maisha. Hawa ni watu wakati ambapo ulikuwa wakati wa kukimbia na wakati wa kutafuta pesa, basi hawakutafuta pesa. Nitakupatia vitu vitatu ambazo zikikuingia katika maisha yako hauwezi ukaendelea. Nitakupatia vitu vitatu ambazo zikikuingia katika maisha yako hauwezi ukaendelea. Vitu tatu, andika kwa diary ama kwa kitabu. Number 1, nataka kuongea kuhusu pombe. Ukitawaliwa na pombe huwezi ukatajirika. Hutawahi ona mlevi ametajirika. Number 2 ni kitu kinaitwa mapenzi. Na ndio maana hata wakati Samson alikuwa mtumishi wa Mungu, haikuzuia yeye kumalizwa na Delila. Mapenzi haijui pastor, mapenzi haijui mwimbaji, mapenzi haijui mtu yoyote. Mapenzi inaweza ikamaliza mtu yoyote. Hakuna kitu kiko na nguvu chini ya jua kuliko mapenzi, na ndio ilimaliza Samson mpaka akatoa siri kubwa ambayo nguvu zake ziko katika nywele yake, akamtolea Delila. Nakumbuka hii siri ilikuwa siri yake yeye na mama yake, lakini kwa sababu ya mapenzi tu akamtolea mwanamke. So mapenzi ni kitu ambacho kiko na nguvu. Mapenzi inafanya unabadilisha title, unaandikisha msichana. Mapenzi inafanya unabadilisha gari, unaandikia mwanamke. Mapenzi iko na nguvu. Mapenzi inafanya unasahau na mama yako. Mama yako alikubeba miezi 9, unakutana na mwanaume unasahau na mama yako. Mapenzi inafanya unakutana na msichana unasahau na mama yako. Hata huwezi salimia mama yako ama baba yako nyumbani kwa sababu ya mapenzi. Number 3 ni kitu kinaitwa unyonge. Mtu mnyonge hawezi akainuka. Mtu mnyonge hawezi akatajirika. Mtu ambaye anapenda usingizi saa zote, yeye anapenda kulala. Unakuta mtu analala saa 2 kama kuku na anaamka saa 7 ya mchana, ndio anauliza maadhe kama chai imeiva, aekewe chai. Mtu anapenda usingizi. Mtu anapenda kukaa chini, hapendi kuchoka. Mtu hapendi kupigana vita. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unanyakuliwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu watauteka ufalme wa mbinguni. Hivyo hivyo ndivyo utajiri unapatikana. Utajiri haupatikani rahisi. Utajiri sio kuamka na kupata. Utajiri ni kupambana. Kutajirika haikuangi kitu rahisi.
Kutajirika ni Mungu mwenyewe akusaidie ndiyo upate. Kutajirika inahitaji mkono wa Mungu, na kutajirika inahitaji bidii. Kutajirika inahitaji mtu aliyo na bidii. Kutajirika inahitaji mtu anaojituma. Kutajirika kunahitaji mtu ambaye anaoamka mapema. Enda Nairobi, utakutana na tusichana. Utakutana na kasichana kanauza kahawa na mandazi. Ni saa 6 ya usiku na anauza kahawa na mandazi. Anasema kahawa moto, anasema kahawa moto, kahawa moto, kahawa nzuri, mandazi nzuri, njooni mnunue kahawa. Baada ya miaka 3 yule msichana anajengea mama yake nyumba ya maana. Unakutana na kijana anasukuma mkokoteni, anauza mananasi. Unakutana na kijana anauza mahindi. Unakutana na kijana anauza malimali na mkokoteni. Yule kijana baada ya miaka chache anajenga nyumba ya maana na unamkuta akiendesha gari. Utatishwa sana na wasichana wadogo mliozaliwa mwaka moja, mrika yako moja, wakiendesha gari. Miaka inakuja. Kwa sababu gani? Uliharibu usichana wako. Wakati ulistahili kutafuta au kutafuta, ulitafuta vitu ambazo hazina thamani. Nataka uandike hapo, mapenzi haina thamani. Mapenzi ni kitu cha one hour. Na hii nataka kuongea na wasichana. Mwanaume yeyote anapolala na wewe, mwanaume akilala na wewe, anakuanga amemalizana na wewe. Mwanaume akishalala na wewe tu, anakuanga amemalizana na wewe. Na ndio maana wakati alikuwa anakukatia, alikuwa na haja na wewe. Lakini baada tu ya kulala na wewe, anaonanga ukiwa useless. Wanaume wowote, awe pastor, akuwe ametoka mbinguni, mwanaume yote akishalala na wewe, aonangi value yako. Value huwa inapungua. Sasa kila kitu anataka, anataka kuona kitu kingine next, extra. Maana ameshamalizana na hiyo urembo. Na ndio maana siku hizi wasichana wa siku hizi wanafikiri wanaume wako na shida sana na matako. Hakuna mtu ako na shida na matako yako. Watu wanataka kuona msichana aliyo na akili. Wanaume wanataka kuona msichana aliyo na bidii. Wanaume wanataka kuona msichana aliyo na akili ya kutafuta. Wanaume wanataka kuona msichana anajielewa. Wanawake hawataki kijana ati handsome. Wanawake wanataka kijana anaojituma. Maandiko inasema ya kwamba fanya kazi usiku na mchana. Sio mchana peke yake, usiku na mchana. Ndiyo siku za uzee usikuje kulia. Fanya kazi usiku na mchana, ndiyo siku za uzee usikuje kulia. Siku ambayo hautakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Siku ambayo hautakuwa na nguvu, hautakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kazi mahali popote. Hiyo ndio Mungu anazungumzia. Siku ambayo hautaweza kusukuma mkokoteni. Siku ambayo hautaweza kufanya hiyo kazi unafanya mjengo. Fanya kazi usiku na mchana. Fanya kazi usiku na mchana. Kutajirika haikuangi kitu rahisi. Mimi nilitoka kwa mama yangu nikiwa na miaka 14. My stepfather alikuwa ananisumbua sana, nikaachia shule class 8. Mimi nilifika class 8. Nilipata marks 103. Class 8 nilipata marks 103. Basi nikatoka kwetu, nikaanzia kuhubiri. Nilianzia kuhubiri nikiwa na miaka 8. Nikahubiri, nikahubiri, nikamaliza primary school nikiwa na miaka 14. Basi nikatoka nyumbani kwetu, nikaanzia kuhubiri. Haijakuwa rahisi kufika mahali nimefika. Nimepigana vita, nimepambana, nimepigana na maadui. Utakutana na watu wengi watajaribu kukukatisha tamaa. Watu wengi watajaribu kukuonyesha kila kitu haiwezekani. Watu wengi watajaribu kukuvunja moyo. Watu wengi watajaribu kukuonyesha haiwezekani, lakini wewe jipe moyo. Maana vile unaona giza ni kubwa katika maisha yako, ndivyo Mungu anaandaa kukuletea mwangaza mkubwa. Vile ambavyo unaona ya kwamba mambo ni mazito, ndivyo Mungu amekuandalia baraka. Kuna baraka kubwa na miujiza ambayo iko mbele yako. Kuna neema ya ajabu. Milango inaenda kufunguka katika maisha yako. Utakapojipa moyo na ujipe nguvu, Mungu anaenda kuachilia neema na Mungu anaenda kuachilia kibali. Maana Mungu wetu ni wa haki na ni mwaminifu. Mungu wetu hajawahi shindwa na hawezi akashindwa. Maandiko yanasema ni yeye jana, leo na hata milele. Maandiko yanasema ya kwamba ni yeye jana, leo na hata milele. Ninajua ya kwamba Mungu ako na mipango mizuri na maisha yako. Mungu ako na mpango wa kukuinua na kukuheshimisha. Mungu ako na mpango wa kukupeleka mbali. Mungu ako na mpango wa kukusaidia. Na usikate tamaa kwa sababu ya mateso.
Usikate tamaa kwa sababu ya kilio unacholia. Pambana na hali yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaiah 60 mstari wa kwanza, inasema inuka na uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana iko juu yako, neema ya Bwana iko juu yako. Nami nimekuja nikwambia kwamba inuka uangaze, neema ya Bwana na nguvu za Bwana ziko juu yako. Nguvu za Bwana na neema mpya. Pokea ushindi mpya, pokea neema mpya ya kuinuka. Ulikuwa na biashara, biashara ikaharibika, ati umekufa moyo, hautaki kurudi tena kwa biashara. Rudi tena kwa biashara. Sikubali maadui wapate nafasi ya kukuchekelea. Sikubali maadui wapate nafasi ya kukutukana. Usikubali maadui wapate nafasi ya kukudhihaki. Hata mimi sasa nitarudi kuhubiri. Nitarudi sasa, nilikuwa nimenyamaza karibu mwezi, lakini sasa nitarudi. Nitarudi ndio niweze sasa kuendelea. So nawe jikaze moyo na ujitie moyo. Duniani ni kupambana. Nimekwambia duniani ni kupambana. Hakunanga kitu kirahisi. Mungu ndio huwa anasaidia watu. Leo inawezekana mambo ni magumu. Leo inawezekana unateseka. Leo inawezekana hauna pesa. Leo inawezekana unaishi maisha ya shida. Lakini mbele yako kuna baraka. Mbele yako kuna heshima. Mbele yako kuna kuinuliwa. Mungu anaweza akakufungulia mlango from nowhere. Mungu anaweza akakuinua from nothing to something. Mungu anaweza akakuheshimisha. Hata kama unapitia hali gani, jipatie moyo na usonge mbele. Kuna mambo makubwa na ya baraka Mungu amekuandalia. Kwa hiyo unakata tamaa ati watu wanaongea. Watu lazima wataongea, na hauwezi zuia watu kuongea. Wewe huwezi zuia watu kuongea, ni lazima wataongea. Wamewekwa hapo waongee. Wataongea mambo mengi na bado hawajaongea. Ati watu wanakuchukia. Mimi nataka wakuchukie kabisa. Nataka wakuchukie kabisa. Naye Mungu akuinue kabisa. Sema amen. Watu wakuchukie kabisa, naye Mungu akuinue kabisa. Bwana asifiwe sana. Watu wakudhihaki kabisa, naye Mungu akuheshimishe kabisa. Watu wakutukane kabisa, naye Mungu akuinue mbele ama mbele ya macho yao. People can hate you, but God loves you. People can just hate you for nothing, but God loves you. People can look at you wakuone ya kwamba huwezi, but God loves you. That is something God is planning. God is planning some blessings. God is planning to bless you. God is planning to yani Mungu anapanga kukuinua. Mungu anapanga kukuheshimisha. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unateseka? Kwa nini unakufa moyo? Ati kwa sababu ya majaribu ndogo ndogo, si upambane? Kwa nini unataka kupatia maadui nafasi? Kwa nini? Kwa nini unataka watu wakuchekelee? Dunia hii haina huruma. Hata ukijifanya kwamba unalia, hautapata mtu wa kukuhurumia. Kwanza ndio watu wanafurahia. Hata kama unaumwa na miguu, jifanye uumwe na miguu, jipatie nguvu ya kusonga mbele. Siku ambayo tulikuwa tunaamkia launch yangu, nilikuwa ninaumwa na miguu sana, maana nilikuwa nimedance sana huko Tala. Ninaumwa na miguu, nimechoka, maana sikuwa na mtu wa kunisaidia, but I thank God ya kwamba tulimaliza vizuri. Nilikuwa naumwa na miguu, lakini nikajikaza, nikajitahidi. Sometimes utasikia usingizi ya kulala. Sometimes utasikia usingizi, utasikia usingizi, lakini toka kwa blanketi, toka kwa hiyo blanketi, toka hapo. Sometimes mwili ni mnyonge, lakini tutafanyaje? Lazima tujitie moyo. Ukikumbuka maadui walivyodharau mama yako, huwezi ukalala. Ukikumbuka maadui walivyowakenjeli, hauwezi ukapata nafasi ya kulala. Ukijua ni watu wangapi wanangojea kuona maisha yako ikiharibika, huwezi ukalala. Ukijua ni watu wangapi wanangojea kuona umefunga kazi yako, huwezi ukalala. Saa 9 ungekuwa unaomba. Ungejua ni watu wangapi wanaotamani maisha yako iharibike.
Maadui zako wanangojea kusikia kaburi yako. Maadui zako wanangojea kusikia habari mbaya ya maisha yako. People are waiting to hear bad news in your life. People are waiting you, yani ufilisike uishe. Watu wengi wanangojea maisha yako yaharibike. Kwa nini unataka kupatia maadui nafasi? Unawapatia nafasi kwa nini? Kwa nini unawapatia nafasi ya kukutukana? Unawapatia nafasi ya kudhihaki? Unawapatia nafasi wa kutukana? Why are you giving them chance to abuse you, to reject you? Why? Stop it. Stand up. God is with you. God has a good plan in your life. God has a good plan in your family. Mungu, kuna mambo Mungu amekuandalia kwa maisha yako. Mungu akubariki na ujitie moyo katika kila jambo.